Mambo vipi, inakuaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors, hii ni SNS. Karibu tena kutazama interview nyingine na utaratibu ni ule ule. Hapo kwenye sehemu ya comments niandikie unatazama interview hii ukiwa nchi gani, eneo gani. Kama Tanzania, maeneo gani? Uko nje ya nchi, aidha Marekani, Canada, Finland, China, Russia, you never know, au sio? So nataka nione hizo comments hapo, na ni sehemu pia kutengeneza connection kati yenu nyinyi mashabiki, au vipi? So leo niko na Obby Alpha, huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, amekuja hapa leo kwanza kuzungumza kuhusu muziki wake, lakini pia utaweza kufahamu kwa ufupi historia yake, ameanza lini kufanya muziki, kwa sababu yeye ni miongoni mwa wasanii ambao wanachipukia kwa kasi sana, anakuja vizuri sana, amefanya kazi nyingi ambazo zinafanya vizuri kwenye upande huu wa muziki wa Injili. Mzee, inakuwaje?
Ah, safi kabisa.
Au mna salamu zile za Bwana Yesu asifiwe, si ndio bwana? Maana nise nikawa naongea na mpendwa nikaanza kuleta salamu za mzee, kumbe tunasalimiana Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Ni lazima tuanze na salamu hiyo kwa sababu hiyo ndo salamu yetu sisi wapendwa. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii nyingine tena ya upendeleo.
Ndio.
Pia nawashukuru SNS kwa support yenu kubwa sana. Mmekuwa mkisupport watu mbalimbali ili wafikie hatima zao, watakutana na watu tofauti tofauti kutokana na media yenu. Mungu awabariki sana. Pia namshukuru Mungu kwa sababu ya uhai alionipatia pamoja na nafasi ya kufika mahali hapa siku ya leo, kwa sababu pengine ingekuwa ni mtu mwingine angekuwa mahali hapa, lakini nimekuwa mimi, kwa hiyo ni nafasi ya upendeleo sana.
Sasa na hongera sana kwa sababu nimesikiliza kazi zako, una nyimbo nzuri sana kiukweli.
Ya, asante sana. Mungu akubariki sana bro. Yaani sana.
Obby Alpha ndo jina lako halisi?
Ndio. Naitwa Obby Alpha Mwalupogo.
Mwalupogo.
Ndio.
Mbeya moja hiyo.
Mbeya, Mbeya.
Ukishasikia tu mwa hapo unajua Mbeya moja.
Mbeya, Mbeya, Mbeya kabisa.
Okay, kumbe homeboy kabisa, au sio?
Ndio kabisa.
So unajua ulivyosema kwamba nilivyokuambia kwamba ni mtu wa kusini. Naona ongezeko la waimbaji wa nyimbo za Injili wengi sana wakitokea kusini, kusini, kusini.
Ndio.
Na nafahamu mimi natokea Mbeya, kwa hiyo najua kwa mfano mtaa ukaa mimi hautapita nyumba kadhaa utakutana na kanisa. Yaani makanisa ni mengi sana.
Ndio.
Unafikiri hiyo ndio imekuwa inasababisha labda watu wengi kutoka Mbeya wakawa wanaimba Injili na wanafanya vizuri, lakini sio tu wanaimba ila wanafanya vizuri pia?
Mengi sana. Ndio. Naweza nikasema ni kibali, namshukuru Mungu pia kwa sababu hiki sio kitu cha kusema kuwa ni kizuri sana au ni kibaya sana, kwa sababu unajua mwisho wa siku hili ni deni. Mungu anapotoa kitu anakuwa na maana fulani. Ni kama sisi ametupa nafasi hii ya kufanya, alafu tukashindwa kuitumia vizuri, pengine tukainua mbawa zetu kujiinua kwa sisi wa kusini tunafanya vizuri na nini na nini. Mungu anaweka ni kama deni. Yaani Mungu anapokupa kitu anatamani wewe hicho kitu kitumie kwa ajili ya utukufu wa jina lake.
Talanta yako uitumie vizuri.
Kabisa kabisa. Yaani kwa mfano kama mimi hapa Mungu amenipa karama ya uimbaji, ni mtukuze yeye. Nisipomtukuza yeye basi hilo linakuwa ni deni. Watu wengi tumekuwa tunajidanganya kuwa Mungu nashukuru umenipa pumzi bure, umenipa uhai bure.
Okay.
Hapana. Mungu wetu ni mjasiriamali, yani ni Mungu wa fursa.
Okay.
Na vyote anavyovifanya ni ili jina lake litukuzwe. Kwa hiyo tutakapofanya sisi tofauti na vile yeye anavyotaka na kuwekea deni.
Okay.
Yaani kwenye ile sehemu ambayo mimi nimekupa karama, nimekupa nafasi fulani labda ya uimbaji au ya utumishi sehemu fulani ili uwasaidie watu fulani. Watu wakaja wakuwasaidia ambao inatakiwa uwasaidie, kwa sababu tu wewe uko na nafasi fulani ukashindwa kufanya lile lengo ambalo Mungu amelikusudia.
Okay.
Linakuwa ni deni. Kwa hiyo siwezi nikasema ni kitu kizuri sana, kwa sababu baadaye tutadaiwa wengi sana.
Okay.
Ndio.
Watu wengi kwa maana ya wasanii wa nyimbo za Injili ambao nimekuwa nazungumza nao, wengi atakwambia labda nilianza kuimba kanisani, nilikuwa naimba kwaya na nini.
Ndio.
Kwako wewe safari yako umeanzaje?
Safari yangu nakumbuka mara ya kwanza nilikuwaga na nyimbo zikitoka tu naimba imba nyimbo zote yani. Kuna siku nilikuwa nimeenda kumsindikiza kakaangu anaitwa Eze. Alikuwa kipindi kile nilikuwa na miaka 14 mwaka elfu mbili na nilikuwa na miaka 16.
Okay.
Nilikuwa nimeenda kanisani kumsindikiza huyo kakaangu, alikuwa anapiga kinanda kwenye hii kwaya ya watoto. Nimeenda pale kumsindikiza, akawa yeye anafanya mazoezi. Sasa mimi kwa sababu sipo kwenye moja kati ya kwaya, nilikuwa nimekaa kwenye viti huko nyuma na waangalia wenyewe wanapofanya mazoezi. Lakini yule mwalimu alikuwa anaitwa Sadok.
yupo. Alipokuwa anaendelea kuwafundisha, wimbo ulikuwa ni mpya, wanafanya mazoezi Ijumaa alafu Jumapili inatakiwa uimbwe.
Mm.
Alipokuwa anawafundisha, manake hata yeye alikuwa ameandika, kwa anasoma kile alichokiandika ndo anawaelekeza, lakini mimi nilikuwa tayari nimeshashika wimbo mzima.
Okay.
Yeye hajaushika bado, lakini mimi nikawa nimeshashika wimbo wote. Akawa ametoka akaenda uani, akarudi akasema mbona umekaa huku? Nikamwambia mimi sipo kwenye chipukizi ile, ilikuwa ni chipukizi ya watoto.
Mm.
Akasema basi usikae huku, usije ukalala, twende ukakae pale na wenzio.
Mm.
Tulipokuwa tunaenda akakuta mimi na, yani wakati anaanza kuimbisha yeye sehemu amesahau, anakuta mimi naimba vizuri.
Mm.
Hai, tuone imba sauti ya pili, naimba vizuri. Imba tuone sauti ya tatu. Akasema basi wewe utaimbisha Jumapili. Siku hiyo hiyo ilikuwa ni siku ya kwanza kabisa mimi nimeenda, na siku hiyo hiyo nikachaguliwa kuwa utaimbisha Jumapili.
Kwaya master. Ama okay, ni kama kwaya master sasa.
Kabisa kabisa. Yani solo sasa, kama yani utalidi wewe hiyo Jumapili.
Okay. Mm.
Nikamwambia mimi sina sare, akasema nitakutafutia sare na nini. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kimenishangaza sana, kwa sababu nilikuwa sijajipanga wala nilikuwa sijajua safari ya Mungu waga inaanza hata usipokuwa umejipanga. Yani Mungu akiamua tu kuwa nataka kitu fulani kitimie kwa muda huu, unaweza ukashangaa wewe hauelewi, lakini Mungu anakuinua hata wewe hauelewi kwa kumbe Mungu anaweza kafanya hivi kwa haraka sana.
Mm.
Kitu kinaweza kikawa kimechukua miaka 7, lakini ndani ya sekunde 3 tu kikadhihirika ule kuwa Mungu ukadhihirika kutokana na mapenzi yake. Kwa ilifika hiyo Jumapili nikaimba, watu walibarikiwa sana.
Okay.
Yaani nimetoka pale mbele, walikuwa wamekuja pale wale wazazi kwa muangalieni mwenzenu ameimba, muangalieni mwenzenu, hongera sana na nini.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni mwanzo wa safari yangu nilipoenda shuleni pia, nikaendeleza.
Umesoma wapi?
Nimesoma Mbozi, kuna shule fulani hivi inaitwa Ilas.
Okay.
Nimesoma pale, nikahamia kuna shule inaitwa Also Boys kule. Nikatoka kule nikahamia shule fulani iko Tukuyu, kule ndo nimemalizia elimu yangu ya sekondari.
Mm. Okay.
Nikamaliza pale, lakini kule na kwenyewe Mungu alinisaidia, kwa sababu anasema nyota njema huanza toka asubuhi. Mimi nilimuona Mungu toka kule, kwao nikasema hichi kitu inatakiwa nikiendeleze pia.
Mm. Okay.
Kwa nilipomaliza pia elimu yangu ya O-level nikawa naendelea, lakini kutokana na uwezo wetu wa nyumbani na nini, hakuna watu wanapenda unachokifanya lakini hawawezi wakakisupport.
Mm.
Kwa wanakusifia tu, unaweza kufanya kazana kazana. Hakuna mtu labda anaweza akakupa hata 10,000 kwa nenda karekodi au nenda kafanya hichi.
Mm.
Ila kwa neema za Mungu tu mimi nimeweza kufika leo SNS.
Okay.
Namshukuru Mungu sana.
Wimbo wako kwanza umerekodi lini kama unakumbuka?
Wimbo huu wa sasa hivi, wimbo wangu wa kwanza nimerekodi mwaka 2019.
No, achana na hizi mpya, wimbo wako wa kwanza kabisa kurekodi. Okay.
Tulikuwa na kikundi chetu kinaitwa Boto Singers.
Mm.
Nilirekodi wimbo wa kwanza, ulikuwa ni wimbo wa kikundi. Yaani wenyewe walikuwa, kwa sababu mimi nilivyohama shule niliwaacha wenyewe kule, ndo tulikuwa na kikundi, afu mimi ndo nilikuwa mwenyekiti.
Mm.
Kwa hiyo wakawa wamechanga hela, wakaenda wakarekodi nyimbo 3, ikiwa imebakia nyimbo moja.
Mm.
Mimi wakati niko shule nyingine, walipomaliza form 4 ratiba zikawa zinapishana kwa hawa leo wako free, natakiwa tuje kurekodi na wote tunakaa nyumbani. Ikawa tunapishana pishana. Sasa bahati nzuri mimi nilikuwa nakaa jirani na rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa ni kwenye hicho kikundi.
Mm.
Kwa hiyo tukakubaliana kwanza tuende kwa producer mmoja anaitwa Paza Mbeya huko sasa.
Mm.
Uyole hiyo. Tukaenda kwa producer tukarekodi. Ilikuwa ni ngumu kwa sababu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza, lakini sikufanya vibaya, nilifanya vizuri kwa sababu hata watu wengine, yani hata mtu mwingine akija akisikiliza, hata leo ukisikiliza unaona kabisa ni mtu ambaye alikuwa kidogo ana idea, haikuwa mbaya sana, namshukuru Mungu ilikuwa nzuri.
Okay. Okay. So tutazungumza ngoma zako tatu latest ambazo umezitoa karibuni karibuni.
Ndio, ndio.
Najua una nyimbo nyingi sana. Wimbo wako mpya unaitwa Washangaze.
Kabisa kabisa. Ndio, ndio.
Naelewa kwenye uandishi wa nyimbo kuna wengine wanaandika nyimbo labda kwa matukio ya kusimuliwa, ama kuna wengine wanaandika nyimbo kutokana na experience ambazo umekutana nazo kwenye maisha.
Ndio, ndio.
Kwanza nyimbo zako unaandika mwenyewe?
Nyimbo zangu naandika mwenyewe.
Okay, tuzungumze kidogo kuhusu Washangaze. Inspiration ya Washangaze ilitoka wapi?
Inspiration ya Washangaze
Mm.
ilikuwa ni maisha yangu kwanza. Mimi mwenyewe maisha ambayo nimeyapitia.
Okay.
Nimetoka mwaka huu hapa Mbeya mwezi wa pili ndio kuja Dar.
Ndio kuja Dar. Oh, kwa miaka yote ulikuwa unafanyia Mbeya huko huko.
Nilikuwa nafanya Mbeya huko huko ndio, lakini nilishai kuja Dar mwaka 2019 hiyo nilisoma chuo kama mwaka mmoja hivi IFM pale.
Okay. Chuo gani? Okay.
Kama mwaka mmoja hivi, lakini ilishindikana. Mazingira ya Dar yalikuwa ni mazingira ambayo ni yanahitaji ya na mazingira yangu ya elimu naweza nikasema yanahitaji pesa nyingi, yanahitaji uwekezaji sana. Lakini uwezo wa nyumbani ulikuwa ni mdogo sana, mazingira ya kukusupport kufanya nini. Nikawa nachanganya nini zege ili kule Kigamboni ili nipate kabisa kazi ile ya saidi ya fundi.
Ah, kazi ya ujenzi. Okay.
Natoka asubuhi naenda kumwagilia ukuta ule tuliochapia jana ili nipate sasa hela nyingine.
Ake zege inabidi limwagiliwe sana likae sawa.
Koo naenda kumwagilia ili nipate angalau hela ya ziada. Nikitoka hapo naenda naoga narudi shuleni. Shuleni nilikuwa navaa makurubasi kama kuna watu wanafahamu chuo
Najua yale yanatengenezwa kwa matairi, si ndio?
kwa matairi ndio. Nilikuwa navaa na socks ili kwa sababu si unajua kuchanganya chuo hapo.
Shuleni kwa maana ya chuo hapo. IFM.
Ndio.
Bwana, eh?
Nilikuwa unajua kuchanganya sana simenti ile miguu inakuwa meupe kabisa kama chokaa.
Yeah.
Kwa nilikuwa navaa socks ili kuzuia. Lakini nikitoka hapo nikirudi nyumbani naliendeleza.
Okay.
Nafanya ili niendelee kujisupport na mimi mazingira ya chuo, lakini ilikuwa ni ngumu sana mimi kuendelea. Kwa nilishia njiani nikarudi Mbeya kuendelea kupambana tena.
Okay.
Kwa nilitoka nilivyoendelea kupambana kule Mbeya mwaka huu hapa mwezi wa pili sasa nikasema kwanza nije Dar tena kupambana. Namshukuru Mungu haikuwa rahisi, lakini kwenye ugumu huo wanasema nyakati sahihi ndio nyakati ngumu zaidi. Zinaumiza sana, lakini ni bora zaidi kuzisubiri.
Zina matumaini. Okay.
Ndio. Matumaini yake yanakuwepo, lakini unaona kama yanachelewa. Kwa unaweza kudhani labda ni kesho. Kesho inafika alafu unaona bado hauelewi vitu havitokei, kwa napambana. Kwa wimbo wa Washangaze ulikuwa ni inspiration ya maisha yangu. Nimeimba humo kwa nina imani na wewe Mungu wangu, nina imani na wewe Bwana wangu. Maana kama kulia nimelia sana, nimetosheka.
Ndio.
Na kama kuchekwa nimechekwa sana, nimetosheka. Kwa sababu ni wewe pekee wa kunifichia aibu. Je, wapi nipeleke yangu majaribu? Maana naona soni kuyasimulia kwa watu usoni yale ninayoyapitia.
Okay.
Nimezungumzia maisha yangu sana na najua haya maisha sijayapitia mimi peke yangu, wala sio wa kwanza mimi, wala sitokuwa wa mwisho pia.
Unagusa watu wengine pia.
Ndio. Kwa hiyo inspiration ilitoka pia kwenye maisha yangu na nilifikiria kwa sababu haya maisha pia ni maisha ya watu wengine. Sio mimi tu nilikuwa nalalamika au ninayelalamika, lakini wapo watu wengine.
Okay.
Kwa inspiration ya Washangaze imetokea hapo.
Sawa. So inawezekana na tunazungumzia Washangaze na labda kwa bahati mbaya ama nzuri huja usikilize wimbo huu. Nitakuwekea link kwenye description hapa, itakupeleka moja kwa moja. Huna haja sijui kwenda kusearch YouTube channel yake, no. Kwenye description hapa nitaweka link ambayo ukiclick moja kwa moja inakupeleka kuangalia wimbo wake.
Amen.
Nikiangalia mtiririko, nimesema nyimbo tatu. Tutazungumza pia kuhusu Ombi Langu pamoja na Hivi Ni Kweli. Ni kama kuna kasirizi fulani uliweka sana maisha yako kwenye muziki wako, kwa maana ya kwamba ndo amekuwa sehemu kubwa ya uandishi wako, experience nyingi ambazo umezipata kwenye maisha yako binafsi, ndo hii inayoonekana sasa hivi kupitia kazi zako, ama hii unaonaje?
Ndio. Ndio. Na nilikuwa kwanza mimi sikuwa nafikiria kwa labda ikifika mwezi wa 11 nitatoa video, nitafanya hivi, kwa sababu nakumbuka kwanza mpaka kufikia kutoa hizi nyimbo tatu ni huo wimbo wa Ombi Langu.
Okay.
Mimi nilikuwa nimefika huku naendelea kupambana na maisha tu, yani nilikuwa nataka nipambane kwanza maisha yangu angalau yakae kidogo.
Kwenye mstari.
Yakae kidogo vizuri, yani vizuri hata kidogo tu, yani niwe na mimi niko na kwa sababu nimetoka Mbeya nimefika huku, nimefikia kwa rafiki yangu. Rafiki yangu ilikuwa mimi nimefika mwezi wa pili, alafu mwezi wa tano rafiki yangu anaoa.
Okay. Kwa inabidi uhame
Kwa hiyo itabidi nimwachie chumba chake. Kwa kutoka mwezi wa pili ule mwezi wa tatu na wa nne inatakiwa niwe tayari nimeshapata sehemu ya kukaa.
chumba.
Na kama unavyojua vyumba vya Dar ni bei sana. Na mimi nimekuja huku Dar sijui nakuja kufanya kazi gani. Wala sijui mtu labda atakayenielekeza kwa bwana fanya kazi hii na hii na hii na hii.
Kwa nikaja huku nikaanza kupambana kujifunza kutengeneza pweza, sijui kujifunza kutengeneza kachori, sijui uji huu wa kuuza nani, wa kuuza humu masokoni, kutengeneza juisi,
Oh. Mchuzi wa pweza. Eh. Eh. Ulikuwa unauzia wapi kijiwe chako kama ulikuwa ni mtu wa kutembeza?
yani hivyo vyote nilikuwa naviweka kwenye plani, nasema nifanye hiki, nifanye hiki.
Ah, okay.
Nilikuwa nimekuja na kama shilingi 600,000 hivi. Ndio hela yote ambayo nimeitafuta kama mwaka mmoja na nusu Mbeya, nikaja nayo huku 600,000 hivi.
Mm. I see.
Nikaja mpaka mimi ikafika kipindi sasa kwenye ile 600,000 ikabaki shilingi 300,000.
Mm.
Imebaki shilingi 300,000, nikasema sasa hii 300,000 nisije nikaimaliza, hebu kwanza niiweke benki. Kwa nikachukua akaunti ya mtu nikaweka hiyo hela yangu benki. Kwenye akaunti kumbe alikuwa amefungua kibubu akaunti sijui ya mwaka mmoja.
Mm. Mm.
Kwa ni mpaka mwakani mwezi wa 6.
Ndo inabidi uitoe.
Hiyo hela nilivyoweka, yeye alikuwa anaweka hela kumbe kwenye kibubu kule, hela zikiwa auweki mwisho wa mwezi anachukua za kwenye akaunti ndo anaweka kwenye kibubu.
Ikiingia itoki. Okay.
Kwa nilivyoweka tu mimi kulikuwa na kama miezi mingapi hivi hajaweka hela. Kwa nilivyoweka imekuja kubaki kama shilingi 54,000 kwenye 300,000.
I see.
Ilikuwa ni experience ngumu sana. Nilikuwa nimetoka na redio Mbeya, kwa nikaiuza huko.
Mm. Mm.
Na kule Mbeya nilikuwa na sehemu yangu na nakaa, kabidi niuze lile godoro ili sasa itimie.
Mm.
Yani lengo langu lilikuwa ni 300,000, kwa sababu nilikuwa nimepata taarifa kwa kuna sehemu wanakopesha pikipiki na nini, inatakiwa niwe na 300,000.
Mm.
Sijui hata kuendesha pikipiki kwanza, ila tu kutafuta sehemu na mimi angalau ya kujisikiza, nikasema inatakiwa niende huko kwenye pikipiki.
Mm.
Kwa nikahangaika kutafuta hizo barua za utambulisho na nini na nini, nikafanikiwa kwenda kuomba huo mkopo wa pikipiki.
Mm.
Nikaenda nikaomba, na wenyewe wakasema basi pikipiki zikiwa tayari tutakuita ili ulete hiyo hela. Hiyo hela mimi nakaa nayo inanisumbua kwa sababu sina hela ya kula, sina kitu cha kufanya cha kuniingizia nani kipato.
Okay.
Na ndio hiyo hiyo tu ambayo nilikuwa naiangalia kwa inatakiwa hii pikipiki ikija nianze kufanya bodaboda, nifanye hivi na hivi na hivi na hivi.
Mm.
Ilichukua kama wiki tatu hivi. Wiki tatu kwa maisha ya Dar nadhani unaelewa ni cost kiasi gani.
Yeah, ni nyingi sana hizo. Ah.
Nilikuwa kuna dadangu mmoja hivi anaitwa Rachel Sami kanisani, nilikuwa namtumia labda message au nambipo ananipigia, njoo kanisani.
Mm.
Mimi namwambia hapa ni nimebakiwa na 500 tu ya nauli.
Mm.
Kwa nikija kanisani hakikisha mimi nina uwezekano wa kurudi.
Okay.
Kwa ananiambia basi njoo. Nikienda kanisani ndo nakuta ananipa 3,000, 4,000, kwa sababu na yeye maisha yake yani sio kuwa mazuri hivyo, ila ni upendo tu ule kwa mdogo wangu yupo na nini.
Mm.
Sio dadangu kabisa, ila kipindi kile wakati mimi nipo chuo tulikuwa tunasali wote na nini, kwa ule ukaribu uliokuwepo akasema inatakiwa hivyo. Kwa nikawa nikirudi nyumbani nachukua ile labda unakuta niko na 2,500 sasa hapo. Amenipa 3,000, 500 nimerudia nauli.
Mm.
Ile 500 nanunua keki mbili. Nakula moja hiyo saa 4.
Mm.
Nakaa hadi saa 7 usiku hivi nakula nyingine. Alafu nalala.
I say
Nikilala hapo najua nitachelewa kuamka ili nichelewe pia kula.
uchelewe kula, njaa isikuume yani.
Njaa isiniume, yani nikilala hapo mambo yameenda. Kwa namshukuru Mungu katika hicho kipindi chote nilichopitia nilikuwa sina uhakika wa kuwa labda naweza nikatoa nyimbo au nikarekodi au nikafanya hivi, kwa sababu ndo kwanza nimefika Dar es Salaam.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana. Kwa wimbo wa ombi langu nadhani ndo sababu ya hizi nyimbo zingine pia kutoka kipindi hiki hapa, kwa sababu kipindi hiki kwa wakati naenda kanisani, kuna siku sehemu ninapoabudu panaitwa Angels of God Ministries, iko Tangibovu hapo kwa Prophet David Richard.
Okay. Mm. Iko wapi? Ah, okay. Oh.
Ndio napoabudu pale, Prophet akazungumzia habari za madhabahu na nini, ili nikapata awareness sasa, kwa sababu na hicho kipindi mimi ambacho napita, kwa akazungumzia kuwa ombi langu ni wimbo ambao nimezungumzia kuwa kuna sehemu labda naweza nikaenda kuabudu, alafu mtumishi akaniombea akachukua nyota yangu labda nisifanikiwe, akachukua nikaenda sehemu labda kwenye huduma ya mimi nikadhani labda ni ya Mungu, nikaenda kuhudumu, alafu mwisho wa siku kumbe sio huduma ya Mungu.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Nikaenda tofauti, nikaibiwa nyota yangu na sasa nikaanza kuunganisha zile dots kwa mbona mimi sifanikiwi na nateseka tu huku Dar es Salaam.
Mm.
Inawezekana hivi vitu tayari nimeshavipitia. Ile ilinitengenezea awareness ya kuandika huu wimbo wa ombi langu.
Ombi langu.
Ndio. Nikaja mimi sasa kipindi hicho nilikuwa na imani kwa nikienda sehemu kama sio sehemu ya Mungu, Mungu atanitetea. Mimi sinaenda kwa sababu ya Mungu, mimi nimeitwa naimba nyimbo za Mungu.
Mm.
Kwa nitaenda nitamwimbia Mungu na nini, kumbe sio hivyo. Mungu anaheshimu sana maagano. Kwa ukienda sehemu kuandika, labda umealikwa sehemu kuimba, ukaenda kuimba na hiyo madhabahu labda waliwekana maagano wenyewe kwa sisi mwimbaji yoyote atakaye kuja hapa kuhudumu ni lazima nyota yake tutabaki nayo, haji kufanikiwa.
Mm.
Sisi ndo tutakuwa tunaendelea kutumia nyota yake kwa ajili ya mafanikio. Mimi nilikuwa nafikiria Mungu atanisaidia tu, lakini kumbe haipo hivyo.
Mm.
Ukienda sehemu kuna sheria zake na kanuni zake, ni kama nyumba ya mtu. Yaani ndo maana makanisani wanatuombia sana tuvunje maagano ya majina yetu ya nyuma na sehemu tulipo ili tuweze kufanikiwa.
Mm.
Pengine maagano ya ukoo wako, wewe umeokoka ndio, lakini maagano ya ukoo wako wewe yanakutafuna.
Yanakutafuna.
Kwa sisi hatufanikiwi bila kutoa masadaka ya ukoo, masadaka ya kuteketezwa na nini.
Mm.
Alizungumzia vitu vingi sana, nikapata kumbe mimi nilikuwa najidanganya kwa Mungu atanilinda, Mungu atanilinda. Kumbe kuna sehemu zingine Mungu wewe hujaisikia sauti ya Mungu, utaenda na sio sehemu sahihi, anakuacha.
Mm.
Na wanaenda wenyewe wanafanya wanavyotaka. Ni kama nyumba ya mtu, amesema mimi mtu akiingia ndani nataka anavotoka asitoke na viatu. Ukikubali kuingia inamaanisha unavotoka hautotoka na viatu.
Okay.
Ndio sheria. Kwa kama hautaki kutoka bila viatu inatakiwa usiingie.
Mm.
Ndio. Kwa niliandika ndo hapo wimbo wa ombi langu nilipokuja kwenda kurekodi hapo sasa, nikawa kipindi kimeenda kidogo, nikawa nimefahamiana na producer mmoja anaitwa Mixing Doctor.
Mm.
Studio iko Ubungo kule. Nikaenda siku nikamwambia kaka, nataka niandike wimbo uko hivi na hivi na hivi. Akasema basi sawa. Namshukuru Mungu alinielewa kwa sababu nilikuwa sina hela ya kuweza kumlipa.
Okay.
Alinielewa. Kwa nilivyo record ukawa ni wimbo mzuri, lakini sasa ni ngumu sana kutoa kwa sababu ndio wimbo ambao unazungumzia habari za madhabahu sijui na nini na nini. Hamna mtu ambaye anatamani kuongelewa vibaya. Kwa hiyo akaniambia ni wimbo mzuri lakini ni wimbo mgumu sana.
Mm.
Kwa utashindwa kutoka.
Utashindwa kupigwa kwenye maeneo ya huduma huo.
Lakini mimi nilikuwa nimeuandika kutoka kwenye mafunuo ambayo nimeyapata ya neno.
Mm.
Kwa sasa nikasema itakuwa ni ngumu, hebu kwanza niuache. Lakini nikakuta moyo wangu unasukuma sana kuutoa huo wimbo.
Mm.
Nikamwambia bro basi aumalizie. Alipomalizia mimi sina hela hata ya kumtumia mtu wa graphics labda atengeneze. Nikampigia bro wangu mmoja anaitwa Esboni, nikamuomba kwa bro, mimi sina hela ya kukulipa kwa utengeneze graphics, lakini nina wimbo nitakutumia. Ukiona kama unakufaa kutengeneza graphics basi naomba unisaidie, natamani utoke, lakini ukiona kama hauko vizuri basi nitajaribu kufanya wimbo mwingine.
Mm.
Akasema sawa. Aliposikiliza na yeye, kwa sababu alikuwa kwenye mitihani, nikasubiri amalize, akanitengenezea, akanitumia. Sasa mimi kwenda kuambia studio kuwa nataka nitoe ule wimbo, nikajua kabisa hawa watagoma kuutoa kwa sababu hawajaukubali, yani kuwa ni wimbo official, unaweza ukatoka kwa sababu unajua maana ya kutoa wimbo unataka utoe ukuongezee hatua hata 1, 2, 3 mbele.
Mhm. Yeah.
Lakini wimbo ambao unatoa ili uzungumzie madhabahu zingine vibaya, zingine uzizungumzie, hujataja madhabahu ni ipi, lakini unawatengenezea watu maswali kwa madhabahu nzuri ni ipi, madhabahu mbaya ni ipi.
Mm.
Nikasema
Unafanya watu wawe na mashaka na maeneo ambayo wanayaamini.
ndio.
Mhm.
Kwa nikasema itakuwa ni ngumu sasa kuwaambia, mimi nikautoa tu.
Okay.
Kwa producer akaniuliza, kwa ndo umeshatoa? Nikamwambia yeye nimeutoa, ila napata feedback nzuri.
Mm.
Akasema basi sawa. Yeye hata hakushare, akaacha.
Aliogopa.
Hakushare akaacha kwa sababu hakukiamini, yani hakuamini kama kitu kinaweza kikawa ni kizuri labda au kikaleta matokeo chanya.
Mm.
Kwa akaacha kushare. Mimi nikaendelea kushare, nikashare, nikashare, ikafika kipindi sasa nikachoka kwa Na share tu na share tu, nikachoka. Nilipokuwa mimi nimechoka ndo kuna mtu sasa akanitafuta. Kuna wimbo wako nimeusikia huko hivi na hivi, njoo Kariakoo. Sasa nilikuwa na ratiba ya kanisani pale, mazoezi. Kwa hiyo ikanibidi nimalize kwanza mazoezi ndo niende Kariakoo. Nikaenda Kariakoo nikaonana naye, akaniambia kwa nimesikiza wimbo wako, ni wimbo mzuri sana. Mara ya kwanza sasa hiyo. Kwa hiyo kumbe nilikuwa napata tu shuhuda kwa madhabahu ziko hivi na hivi na hivi, na kushukuru kwa sababu ya ujumbe, na kushukuru kwa sababu ya ujumbe, lakini hakuna maendeleo yoyote, yani maisha ni yale yale. Kwa huyo mtu aliponitafuta ndo akaniambia natamani nikusaidie ushoot video ya huu wimbo.
Okay.
Nikamshukuru sana. Kwa kuanzia hapo ndo nikaanza kushoot na hizi video zingine, tukashoot ile hiyo hapo, tukaja tukashoot nyimbo nyingine, na namshukuru Mungu kwa sababu ameweka ni kitu cha muendelezo, amenisupport sana pakubwa. Namshukuru sana kwa sababu huo ndo nilikuwa nazungumzia mwanzo sasa wa mimi kuanza kufanya muziki Dar es Salaam.
Okay.
Ndio. Huo ndo ulikuwa mwanzo wangu wa Dar es Salaam mimi kuanza kufanya muziki mpaka kufikia kwenye wimbo huu.
Hapa tulipo. Okay. So nitataka kidogo uwaimbie watu, najua tuko vizuri, si ndio? Tunaweza tukafanya hiyo.
Ndio.
Okay. Wimbo wako mpya, walau verse moja kama utapenda na chorus itakuwa ni kitu kizuri. Walau waonyeshe watu kidogo tu.
Ndio. Ni wewe pekee wa kunifichia aibu, wapi nipeleke yangu majaribu, na naona soni kuyasimulia kwa watu usoni ninayoyapitia. Najua unaweza kufanya ya ajabu zaidi ya yaliyoandikwa kwenye vitabu. Hivyo naomba Bwana wangu, washangaze Bwana, washangaze, washangaze Bwana, washangaze. Yeah. Weka tabasamu usoni kwangu ili wajue wewe unaweza. Weka tabasamu, weka tabasamu usoni kwangu ili wajue wewe unaweza.
That's right, anaitwa Obby. Na nitapenda kuita hivyo, na rafiki yangu mimi anaitwa Obi.
Ndio.
Kwa hiyo napenda nikuita hivyo Obi. Mwingine atakayejisikia kumalizia Alpha basi ni yeye, ila mimi nitakuita Obby, au sio bwana?
Ndio.
All the best, unafanya muziki mzuri, naongea tena hii na kuona ukifika mbali kwa sababu ya namna ambavyo unaimba, lakini pia uandishi wako, nyimbo zako zina message ambazo naamini zitawagusa watu.
Amen. Asante sana.
Inawezekana wewe umeimba kuhusiana na maisha yako, ila kuna watu ambao wanapita njia ambayo umepita na nini. Kwa hiyo all the best mzee, au sio?
Kabisa. Mungu akubariki sana sana kaka.
So, linki zote za nyimbo tatu zipo kwenye description hapa. Point ya msingi ni kwenda kuclick kila linki kusikiliza. Umemsikia hapa akiimba kidogo Obby. Ukienda huko utapata kitu kizima kabisa kuona sasa sauti ikiwa imerekodiwa vizuri, vocals zimewekwa katika ile level ya production fulani vinoma sana. Utaenjoy kwa kupata muziki mzuri.
Ndio.
Lakini pia unaweza kufollow kwenye mitandao ya kijamii, unatumia majina gani?
Ndio. Unaweza ukanifollow kwa mitandao yangu ya kijamii kwa jina hilo hilo la Obby Alpha. Ukiingia Instagram pale, ukiandika tu Obby nadhani wanakuletea suggestion pale chini Obby Alpha.
Okay.
Kuta account yangu pale. Ukiingia pia Twitter natumia Obby Alpha underscore. Ukiingia Facebook pia natumia jina hilo hilo la Obby Alpha. Pia usisahau kusubscribe kwenye channel yangu ya YouTube kwa jina hilo hilo la Obby Alpha, ambapo pale utakuta kuna nyimbo ambazo zimetoka na baadhi ya nyimbo ambazo zinaendelea kutoka. Nitafute Instagram, nitumie maoni yako, nitumie ushauri wako pamoja na kuendelea kunisupport. Mungu atakubariki sana. Mimi ninachoendelea kuwaomba ni support kwa sababu ndo kwanza safari inaanza na matokeo naona kabisa maendeleo ni mazuri. Namshukuru Mungu kwa ajili yenu watu wote ambao mmekuwa mmezidi kunisupport, na namshukuru Mungu kwa nafasi hii nyingine tena. Na watu wote walionizunguka pia namshukuru Mungu kwa sababu ya SNS na supporters wakubwa sana katika safari yangu ikiwa bado ni mwanzoni kabisa.
Okay. Obby Alpha ndo jina lake. Mimi naitwa Chris Favors. Thank you so much for watching. See you guys next time.